Mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League, Mbeya Kwanza wakiwaalika maafande wa jeshi la polisi kwa maana ya Polisi Tanzania. Mambo ni mazuri kweli kweli. Match commissioner katika mchezo wa leo akiwa anaziongoza timu zote mbili zikiwa zinatoka vyumbani. Hali ya hewa kunako dimba la kumbukumbu ya Sokoine ni nzuri, hakuna gagaziko lolote, si joto sio baridi, mambo ni aste aste, tuko barabara kabisa. Hii ndiyo mara yao ya kwanza wanakutana kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Kikosi cha Mbeya Kwanza kama ilivyokuwa ada, Hamad Kadedi kwenye milingoti mitatu, Miza Christom. Kuna mabadiliko leo. Tumeshuhudia mlinzi wa kushoto katika mchezo uliopita Polisi Tanzania kama ilivyokuwa ada kwenye milingoti mitatu, Metacha Boniface Mnata, lakini pale mbele Tariq Seif Kiakala pamoja na Vitalisy Mayanga ambaye ana magoli matatu. Huyu ni kocha mkuu Hererima na Haruna, miongoni mwa makocha ambao wamekuja kuleta ushindani kweli kweli. Malale 50 Kea, huyu ni kocha wa Polisi Tanzania, kaeka mambo sawa sawa na mambo yakamalizika kwa uzuri mno. Karibu sana kunako jiji la Mbeya. Hapa ni uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Miza Christom unachezwa na kichwa na Yahya Mbegu. Tariq Seif Kiakala, 1 2 3, anautenga Darwesh Saliboko namna gani ameshajenga kibanda na taratibu na kuondoka kwenye eneo lao. Crispin Ngushi anaukimbiza ule mpira, jaribu kuweka cross ndani, lakini tayari mpira ushatoka nje. Anakumbukwa katika mchezo uliopita ama mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, walikuwa wakikutana mida ya jioni. Nyunyiza cross ndani kule sasa, namna gani Tariq Seif Kiakala anapoteza nafasi adimu na adhimu.
Anaruka kichwa, mpira mzuri wa Datus Peter. Tariq Seif Kiakala pasipo kuliangalia goli tayari. Mlinda mlango Hamad Kadedi alikuwa ameliziba njia. Kevin akasema njia haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Anajaribu kuondoka tena Tariq, yule ni Vitalisy Mayanga, kumradhi, nyunyiza mpira mrefu ndani kwa nafasi kwa Polisi Tanzania, ameutia kwenye kamba ule mpira. Tariq Seif Kiakala anautafuta mpira, uko wapi Tariq Seif Kiakala? Moja kati ya magoli mazuri kweli kweli. Ulitengwa mpira, jaribio likianzia nyumbani, wakatengeneza, akapewa mpira on the space, anaukwamisha mlinda mlango, anapishana na ule mpira. Kama hamtaki tutawashurutisha. Bao moja kwa Polisi Tanzania.
Uzembe wa walinzi wa Mbeya Kwanza akimsindikiza Geoffrey Raphael akishindwa kufanya covering nzuri pale pale aliposimama. Tariq Seif Kiakala anainua mguu kidogo tu, anamchagulia upande mlinda mlango Hamed Kadedi. Alikosa utulivu wakati Geoffrey Raphael anakwenda kufanya marking.
Unajibiwa na kichwa tena. Hamadi Kadedi ameusubiri mpira namna gani? Mwamuzi anasema mpira ameukamata ukiwa haujaingia kwenye eneo ambalo wanapaswa kuunyaka.
Hamad Kadedi, huo ulikuwa mpira mrefu. Ukiangalia, ukitazama picha za marejeo
Hii ndio picha nyingine ya marejeo inatupa faida, uliingia kwenye box ama la, mpaka hapa upo juu ya mstari.
kabisa ya tatu hiyo juu ya
Hiyo watatuambia wachambuzi wetu. Eneo ambalo haruhusiwi. Giza ndani kule, ule mpira unakwenda nje juu ya lango.
kuwa bao free kick nzuri kabisa ambayo ameitengeneza Deusdedit Cosmas Okoyo, pigwa kile kimo ambacho mlinda mlango Hamed Kadedi
Bilia Datus Peter, tuone kama atawai. Ameudokoa donyo ule, utamsifu mlinzi wa pembeni. Haya, Deusdedit Cosmas amekushaanza kona fupi ile sasa. Nyunyiza cross ndani ile namna gani? Oh! Tariq Seif Kiakala anapoteza nafasi adhimu kweli kweli. Yeye na wavu tu.
alikosa utulivu. Mpira mzuri wa Datus Peter alikosa utulivu, alikuwa anazitazama kabisa nyavu hizi hapa,
Panga ametengewa Crispin Ngushi, pasi mtambarizo. Mwamuzi anasema Kevin Patrick Yondani alikwenda kucheza mpira na mkono.
njia ilikuwa ngumu kana kucheza na mkono Kevin Patrick Yondani.
21, mlinzi wa kushoto Mwankemwa, cheza uzuri, Metacha Boniface Mnata.
Kwenda kupaka mafuta ule mpira Metacha.
Moja kati ya free kick nzuri sana ambayo amepiga Brown Mwankemwa, aliizungusha Kev, mlinda mlango Metacha Mnata amekwenda kupaka rangi kidogo tu,
Kanduru Hamis nyunyiza kona ndani ile inachezwa na kichwa, inaondoshwa kwenye eneo la hatari. Geoffrey kwenda kucheza ule mpira na kuondosha kwenye eneo lao la hatari. Wanashambulia tena vijana wa Mbeya Kwanza. Nyunyiza cross ndani kule, Metacha Boniface Mnata wa kwanza. Ukiwa unakwenda JKT unaanzia cheo cha mzalendo.
na hizi ndizo ambazo
Ni kashikashi ambazo tunaziona. Asante Saidi Ngaroka akitupa udambwi udambwi na kashikashi ambazo zimejitokeza, akituonyesha ufundi wa mikono yake, namna ambavyo mambo jinsi alivyokuwa. Hamisi Kanduru, moja kati ya wachezaji aushi na rahimu kweli kweli, miguu yake mizuri. Ingiza mpira mrefu ndani kule, Metacha Boniface Mnata anakuwa wa kwanza kucheza ule mpira. Mazuri ya mguu wake wa kushoto. Ingiza kona ndani ile, inachezwa na kichwa, inaondoshwa. Anaweka tena kona nyingine ndani kule, anachezwa na kichwa, hujaondoka. Tandike Jimmy Shoji namna gani, haujaondoka uzuri ule mpira sasa unakwenda kuondoshwa na Datus Peter. Tena vijana wa Mbeya Kwanza wamecharuka hapa. Tandika ile, Metacha anaucheza, anakwenda Saidi Juma Makapu anautoa mpira katika eneo la hatari. Tari Kevin Patrick Yondan, Tarik Abdullah Simba anatambuka walinzi. Tarik Abdullah penyeza pasi ile, Mayanga Vitalis anawambia vijana wa Mbeya Kwanza, mutulie tena, mutulie kwa utuo, utulivu wa kutupwa, umakini, jambo ambalo linawafanya mashabiki hawa wanaonekana ni washabiki wa Mbeya hawa.
Vitalis Mayanga, utulivu wa hali ya juu. Build up ilianzia katikati, Tarik Simba ali overlap akamchungulia kama anapiga, akamtengenezea Vitalis Mayanga, akamfinya Ronald Msonjo, alisogea kidogo mlinda mlango Hamed Kadet akamwambia tulia, aliwafinya alafu akauchukua juu juu kidogo akaukwamisha pembeni kule. Moja kati ya goli la juhudi ambalo amelitengeneza
Anajaribu kupakapaka mafuta, tengeneza uzuri Jimmy Shoji, Miza Kristo namna gani, mpira unakwenda nje ya lango. Hii ndiyo kadhia ambayo imemkuta Deus Derit, alikwenda akakumbana na yes,
Jimmy Shoji Mwaisondola wakati anakwenda juu.
aliucheza mpira na kichwa. Elewa, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa kuashiria kutamatika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tuko live kutokea uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Matangazo ya papo, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mchezo kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Polisi Tanzania. Tumerejea tena kukupa simulizi ya dakika 45 za kipindi cha pili. Na kualika naitwa Hassan Ahmed, siko peke yangu, yuko matangazo haya. Tutakuwa sako kwa bako. Haya ni madhambi ambayo amekwenda kuyafanya Saidi Juma Makapu. Brown Mwankemwa yuko nyuma ya mpira. Brown Mwankemwa cheza mtambao, unarudi mpira uwanjani ule. Nilikwambia Brown Mwankemwa sio mchezaji wa kubeza.
Ni moja kati ya wapigaji wazuri na amekuwa akipiga zile free kick ambazo zimekuwa alichochea kwenda kugonga nguzo ile.
Tamsifu Metacha Boniface Mnata alikwenda kudive akaucheza mpira ule. Kona hiyo sasa, ingiza kona nane ile. Cheza tena Metacha Boniface Mnata. Hey, Mbeya Kwanza amenyanyuka Metacha Boniface Mnata, mashabiki wakiendelea kuchati chati hapa. Miza anaukata mpira mrefu juu sasa, anasimama uzuri Kevin Patrick Yondan. Ah, tamu mno ile. Crispin Ngushi alisia kwenye gamba. Ingiza mpira ndani kule, Ngushi kwenye kamba. Crispin Ngushi amejitwisha ule mpira, anaandika bao la kwanza kwa Mbeya Kwanza. Yanakuwa ni magoli yake matatu kunako msimamo wa wafungaji, na magoli yote matatu amefunga hapa. Bila shaka amekaa pale pale chini Metacha.
Moja kati ya nafasi nzuri sana, Miza Christom aliingiza ile cross. What a goal, what a header! Mateso yale.
Beautiful goal, unaweza ukasema hivyo.
Hao ni baadhi ya mashabiki,
Sasa hawa wametuambia kwamba wao ni mashabiki wa Mbeya Kwanza.
anaonekana kabisa nyuso za tabasamu zile.
Hii ni tabasamu mwanana, unaweza ukasema hivyo. Wanasema tutatii sheria tena bila ya shuruti.
Kwa hiyo sheria tutaitii bila ya shuruti, lakini subirini kwanza.
Polisi Tanzania
Kwenda kurusha Crispin Ngushi, mfungaji wa bao la kwanza. Ngushi, namna gani Polisi Tanzania wanajiweka tena bao la pili. Yahya Mbegu alikwenda akaugusa ule mpira ukawa deflected ndani ya kimia. Mbeya Kwanza mawe, bao la pili. Crispin Ngushi ndo ambaye aliucheza ule mpira.
walikuwa wanapa nafasi ya kucheza mpira wa kurusha, nafasi nzuri akimsindikiza Said Juma Makapu. Yahaya Mbegu katika nafasi za kuokoa akajikuta anajiweka kitanzi mwenyewe.
Oh.
What a strike Crispin Ngushi, what a strike.
Sasa na Hamis Kanduru. Kanduru weka kona ndani kule, inakosa muunganishaji na kwenda nje. Amekaa tena mara ya pili mtawalia mlinda mlango wa Polisi Tanzania Metacha Boniface Mnata. Mambo haya pia alikuwa nayo Haruna Niyonzima. Giza mpira mzuri ndani kule, anaugusa mlinda mlango, ilikuwa ni kona kwa wenyewe kujua. Sasa naona wanafanya mabadiliko, chukua nafasi ya Elisha Anton, lakini pia kama nitakuwa nimemuona vizuri, giza kona ndani ile sasa, Makapu anautia utosi mpira kauzuri sana mlinda mlango Hamadi Kadege. Huyu Crispin Ngushi huyu anawanyanyua mpaka makocha.
Amekuwa na wakati mzuri sana Crispin Ngushi, kiwango bora,
Hey,
na alikuwa ameshatafuta njia.
alikuwa ashatoka Saidi Juma Makapu. Nafasi kwa vijana wa Mbeya Kwanza tena, anamkunja utamu kweli kweli, amekunjika 1 2 3, ingiza ule mpira. Crispin Ngushi ameshaotea,
Will Edgar Paul Peter wakiingia kuchagiza zaidi mashambulizi kusaidiana na Crispin Ngushi ambaye kana kuwa bora cha Mbeya Kwanza.
weka cross ndani kule, cheza Metacha Boniface Mnata. Muzi anasema ni mpira wa faida. 1 2 3, hiyo hapo, weka ndani kule, namna gani mpira unavuka goli ile. Rafael akiusukuma mbele, Crispin Ngushi ana nguvu kweli kweli, lakini aliyefanya madhambi kwanza kabla ya kucheza mpira. Sasa kwa bahati isiyokuwa njema, aliyefanyia madhambi kwanza ni Kevin Patrick Hernandez,
Matukio ambayo ni ya kujitakia muda mwingine, anapaswa kuwa makini wachezaji. Kulikuwa papatu papatu Crispin Ngushi na Kevin Yondani kwenye ubora ambao ameweza kuutumia Mbeya Kwanza, na hiyo ndio ambayo Kelvin Yondani, mwamuzi Ali Cheupe,
ni Ali Mnyupe kutokea mkoani Morogoro.
Ali Mnyupe
Polisi Tanzania wanafanya mabadiliko. Wanafanya mabadiliko Polisi Tanzania. Cheza Salum Ali Kipemba anatibua mpango ule. Madhambi yale bila shaka.
na Vitalisy Mayanga walikwenda juu, Jimmy Shoji, Roland Msonjo wakimweka katikati Vitali ni Tariq Seif.
Tariq Seif Kiakala alisafiri angani juu.
Walisafiri wachezaji wawili wa Mbeya Kwanza.
Walikwenda wawili, alikuwa mmoja ni Roland Msonjo pamoja na Jimmy Shoji. Hawa ni mashabiki ambao ingiza mpira, anasimama uzuri Geoffrey Raphael kwenda kuondosha mpira ule, lakini bado William Edgar William anausukuma uzuri, piga mtu chenga, amemtambuka bado. William Edgar ana kasi kweli kweli, ametambuka watatu. William Edgar bado na mpira. William namna gani angetoa pasi ingekuwa
Alikuwa kwenye mazingira mazuri, alifanya kazi kubwa sana Will Edgar, nafasi nzuri, alimtambuka vizuri Yahya Mbegu, akamtambuka Ali Salim. Ilikuwa nafasi nzuri ya Will Edgar kuweza kutoa pasi kwa Crispin Ngushi ambaye alikuwa onside.
Chesco Mwasimba pambana kweli kweli, Mizo Kristo mwana yuko chini, mwamuzi anatafsiri kwamba ni madhambi na utapigwa ule mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Polisi Tanzania.
Aliinua daruga lile Kilaza Faraji.
Ni dhahiri madhambi. Faraji. Vijana wa Polisi Tanzania wanakwenda kufanya mabadiliko. Aliyenyanyuliwa ni Rajabu Athumani, anayekwenda nje Vitalisy Mayanga. Mwankemwa pamoja na Hamisi Kanduru.
Mwankemwa umekwenda nje ule mpira.
Moja kati ya free kick nzuri sana ambayo ameipiga Brown Mwankemwa. Kipimo kilizidi kidogo,
Peter akiutibua ule mpango kwa Paul Peter. Paul Peter bado haujaondoka sawa sawa ule mpira. Anakwenda kucheza Saidi Juma Ali Makapu kuondoa shambulia kwa namba. Deus Darit anawekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale. Anajisachi mwamuzi na anakwenda kupatiwa kadi ya njano Geoffrey Raphael. Dakika ya 89 zimesalia sekunde kufika 90.
alimweka chini Tariq Seif Kiakala,
Inawezekana wakawa wazee wa sare hawa Mbeya Kwanza. Nyunyiza kona ndani kule sasa. Saidi Juma Makapu namna gani mpira ule unakosa mwelekeo unakwenda nje. Alisafiri akaugonga kichwa mpira ule Saidi Juma Ali Makapu.
alikwenda juu.
La haula. Kona hiyo sasa, tazama Hamis Kanduru ingiza kona ndani kule. Unachezwa mpira na kichwa hujaondoka sawa sawa, ametata Boniface Mnata na upangua mpira ule. Bado William Edgar Willie anasimama uzuri sana mlinzi wakati. William Edgar anapambana kweli kweli, kona Doto. Mwankemwa yuko nyuma ya mpira wa kona sasa. Weka kona ndani kule, inachezwa na kichwa. Nasogea Deus Doret Cosmas Okoyo. Na firimbi ya mwamuzi inapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90 za mchezo. Mbeya Kwanza wale comeback. Dakika 10 za kipindi cha pili wamerejea uzuri kweli kweli na kulevel scoreboard. Asante na kwaheri kwa sasa.